We Kijegi, ule mwita umeandaa?
Ndiyo mheshimiwa.
Wachawi wameniandama. Jana nimemgandisha mmoja mtoto mweupe.
Vipi shogangu?
Aisha. Vipi?
Mbona umepoa sana kulikoni?
Ah, wewe acha tu. Jana nilikuwa pale kwa Mangi pale dukani pale.
Niambie. Yes.
Nikakutana na mganga. Yule mganga alikanikata jicho.
Ehe.
Sisi nikasema niende kwake nikampime, nikanasa.
Chawi wameandamana, wananitafuta. Fanya haraka, nenda kaniandalie dawa.
Lakini mbona wajana yule ulimwachia? Mbona wajana ulimwachia?
Nilimsamehe tu.
Sawa mheshimiwa.
Pabaya, pabaya,
Lakini shogangu, mambo yetu nafanyaga peke yako hata kunishirikisha.
pabaya.
Yaani sijui una matatizo gani, hata mimi sielewi. Aya, umenasa. Ungekufa ingekuwaje? Eh? Unajua una michezo mingine ya hatari wewe shogangu vipi? Kila siku kosa ni wewe, kila siku hata mkuu kila siku anakuongea wewe. Ah. Ah, sawa.
Sawa, sasa hizi nitakushirikisha kwa kila jambo.
Ah, poa, basi mwenyewe nikwenda kwa mkuu basi nitamuelekeza na yeye. Kwani mganga anakaa maeneo gani?
Haya. Hapo juu hapo.
Ah, poa, mimi nikwenda zangu na mimi naenda kwa mkuu basi nitamuelekeza na yeye.
Ah, sawa basi.
Ah, poa.
Haya.
Ah.
Kweli wanga wabaya wamesababisha mjionekane pabaya.
Ah, Aisha.
Ndio mkuu.
Habari yako?
Salama.
Kwema utokako?
Wema, kwa sababu lile jambo langu lilokuwa linanisumbua nimeshalikamilisha. Alafu wakati nakuja hapa nilikutana na Dorisi njiani. Kasema kwamba jana alivyoenda dukani kwa Mangi kakutana na mganga.
Mganga?
Ndio mganga.
Oh, karibu.
Asante sana. Habari za hapo?
Ah, salama kabisa. Karibu tu.
Fresh, habari za hapo?
Ah, njema kabisa.
Mganga gani anaweza kaingia kwenye hii maya bila taarifa?
Alafu isitoshe Doli alienda kumpima akanasa.
Sasa inabidi uende ukamtafute Kinali kokote aliko. Umwambie haje hapa haraka nimpe majukumu, sawa?
Kweli wanga wabaya.
Jana ulipita mtaani na ngoma nagonga ngoma natangaza, huu mtaa kuna wachawi, huu mtaa kuna wachawi. Una uhakika na yale maneno?
Nipiga ngoma mimi.
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nakupenda, sawa? Kama ndugu yako. Wakati umelewa jaribu kujizuia. Chunga sana mdomo wako. Huu mtaa mimi naufahamu. Sawa? Yatakuja kutokea puani ndugu yangu, utakukuta mabaya.
Mbona kama sikumbuki.
Poa, mimi naenda.
Hivi huyu yupo sawa kweli?
Ah, vipi Mwandola?
Safi, asalamu alaykum ustazi.
Wa alaikum salaam, kwema?
Ah, kwema ndugu yangu.
Vipi hali?
Ah, salama kabisa.
Naona siku hizi ndugu yangu utokee dukani kwangu, tatizo nini?
Ndugu yangu, kweli kuna tatizo.
Kweli wanga wabaya.
Tatizo gani tena hilo?
Na mimi tatizo lako ni lile lile. Hii mimba tena niliyosubiri kwa miezi 9.
Baada ya kujifungua tu mtoto alifariki.
Usiniambie hivyo. Hii mimba sasa ni ya tatu. Hujamshika hata kumshika mwanao.
Sijamshika hata kumshika mwanangu. Sijui hata nifanyaje ndugu yangu.
Cha kwanza nikupe pole ndugu yangu. Ila kuna jamaa mmoja hivi jana akaja dukani kwangu pale. Sijajua yani labda ana maono gani, sababu alipokuja pale nilikuwa na mteja namhudumia, unaona eh? Katika kumhudumia nikakuta yule jamaa wanaangaliana na mteja wangu.
Sasha. Sasha. We Sasha.
Haya ndo mambo gani ya kufika hadi nje huko?
Sasa wewe hivi sasa hivi umekuwaje? Wewe mbona sikuelewi?
Japokuwa na yeye pia ni mteja. Sasa akatoka yule mteja aliyekuwa anamhudumia kabaki, akaanza kuniuliza maswali. Halo kijana, pole. Hii kazi yako umeanza una muda gani? Nikamwambia kweli nina miaka 5. Kwa nini? Nilivyotaka kumoja akanikatisha, akasema kwanza hebu nipe udi wa shilingi 500 mimi niondoke. Ila anapoondoka sasa akaniambiaje? Ukipata muda jaribu kunitafuta. Ila mimi simfahamu na sijui nitampateje. Ila nahisi tukimpata huyo naweza tukafanikiwa hata matatizo niliyokuwa nao mimi, maana nahisi kuna tatizo na hilo la mwenzangu. Ila pole ndugu yangu.
Hata mimi naona kama huyo kuna kitu nahisi aliona kwako. Ndio maana akaongea hayo maneno.
Ndugu yangu, huu mtaa kwetu si mchezo.
Mimi nilikuwa naomba kama ukionana naye usisahau kunishirikisha.
Usijali, hilo nikutoe hofu. Nitajitahidi kwa sababu mwenyewe naona maendeleo yangu yapo kitofauti na alivyoniambia yule napata picha.
Sawa ndugu yangu, mimi nitashukuru sana kama itakuwa hivyo.
Haya ndugu yangu, haina shida.
Haya ndugu yangu. Haya.
Eh? Juzi umeninyima, jana umeninyima, leo unaninyima. Kwa nini nikuelewe nini?
Kwani hujui kuwa niko busy na mambo ya vikoba?
Sasa mambo ya vikoba, vikoba vinahusiana nini? Eh?
Bwana.
Hata kunisikiliza tu unaninyima.
Baadaye, baadaye.
Mwanamke huyu takuja nipige huyu. Hey, naona unijui.
Fight on the beat.
Ai mganga mfupa.
Leke tuone, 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 leke tuone.
Ai mganga mfupa. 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 Ha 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 ha. Chu ilinyamgoda.
Lenye dawa,
Chu ilinyamkila.
lenye mkia baba, lenye mkia,
Chu ilinyamkila.
lenye mkia. Wakuu anasema lenye mkia.
Yeah, kijege.
Na
Mpaka mlongele bwana huyu. Itatizo lyake ndiligundwe. Toki sikupenda hele kuliduka lyake. Ubwana na matatizo makomi sana.
anasema toka ile siku alipokuja dukani kwake aligundua kitu.
Kweli wanga wabaya wamesababisha mjionekane pabaya. Kweli wanga wabaya Wamesababisha mjionekane pabaya, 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 pabaya.